Wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Stefano Mabula tunayemzika leo, tukitekeleza wajibu wetu na wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Historia fupi ya marehemu Stefano Isidori Mabula. Kuzaliwa. Stefano Isidori Mabula alizaliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1662 katika kijiji cha Mwamungesha, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Marehemu Stefano Isidori Mabula ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 8 wa familia ya Mzee Isidori Njile. Imani. Stefano Isidori Mabula alibatizwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1963 katika parokia ya Kilulu, jimbo la Shinyanga, na baadaye kupata sakramenti ya komunio na kipaimara. Elimu. Stefano Isidori Mabula alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Nkololo A wilayani Bariadi, na baadaye aliendelea na elimu ya sekondari katika seminari ya Mtakatifu Pius wa 10 Makoko iliyopo Jimbo Katoliki la Musoma mkoani Mara. Baada ya hapo alipata kozi mbalimbali na mafunzo katika nyanja mbalimbali kama uongozi, usimamizi wa miradi na biashara. Ndoa. Stefano Isidori Mabula alifunga ndoa na Rebeka Obeja Silas mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1988 katika kanisa la Mtakatifu Ana Odimaswa. Alifanikiwa kupata watoto 6, kati yao wa kike ni wawili na wa kiume ni 4. Kati ya watoto 6, watano kati yao wako hai na mmoja ametangulia mbele za haki. Kazi. Stefano Isidori Mabula amekuwa mkurugenzi wa hospitali ya Songambele hadi alipostaafu. Amefanya kazi mbalimbali za kanisa ikiwemo nafasi ya uongozi wa makamu mwenyekiti wa parokia Mtakatifu Ana Odimaswa, kazi za kijamii, biashara zake binafsi hadi umauti unamkuta. Ugonjwa. Stefano Isidori Mabula hakuwahi kuwa na historia ya ugonjwa au kuugua kwa muda mrefu, bali mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 8 aliweza kufika katika hospitali ya Rufaa Bugando kuweza kufanya uchunguzi wa afya yake katika hospitali hiyo kama utaratibu wake wa kawaida na kubainika na changamoto ya hernia. Alifanya majadiliano na madaktari, wakakubaliana kufanya upasuaji mdogo kadri ya nafasi yake itakavyomruhusu. Hivyo alirejea nyumbani na kuendelea na majukumu yake. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 alisafiri na mke wake akitokea Odimaswa kwenda Mwanza kuhudhuria mazishi ya ndugu yao yaliyofanyika siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 8 2025. Baada ya mazishi Aliwasiliana na madaktari wake na kuambia kuwa yuko Mwanza na kama ingewezekana kufanyiwa matibabu ya changamoto yake. Wakakubaliana afike Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 8 ili kufanyiwa vipimo vya awali, ambapo siku ya Jumanne aliweza kurudi hospitalini hapo kwa ajili ya kusomewa majibu na kulazwa tayari kwa operation siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 8 2025. Tarehe 20 ya mwezi wa 8 2025 aliweza kwenda kwenye chumba cha upasuaji majira ya mchana na kufanyiwa upasuaji huo majira ya saa 11 jioni. Alitoka chumba cha upasuaji majira ya saa 2 usiku na kuwekwa katika chumba cha uangalizi maalum akisubiriwa aweze kuamka. Ilipofika majira ya saa 5 usiku, hali yake ilibadilika, kwani alionekana kuwa na changamoto nyingine ya upumuaji, ambapo madaktari walipambana kadiri walivyoweza hadi umauti ulipomfika mpendwa wetu majira ya saa 8:10 usiku. Marehemu ameacha mjane, watoto watano na wajukuu watatu. Shukrani. Familia ya marehemu Stefano Isidori Mabula inatoa shukrani kwa madaktari wote wa Bugando kwa jitihada zao za kupambania uhai wa ndugu yetu marehemu Stefano Isidori Mabula hadi Mungu alipomwita kwake. Pia shukrani ziwafikie wote waliojitoa kwa hali na mali, sala, maombi katika wakati huu. Mungu awabariki sana. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi sisi tufarijiane kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu,
Kusafiri kwao kutoka kwetu ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa, na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili. Kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa kama vimulimuli katika mabua makavu, watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana.
Ulivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi aya 30. Yesu alipaliza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopenda mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Mheshimiwa Monsinyori Ngusa, kiongozi wa ibada hii, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa mama mjane, Mama Everett Rebecca, familia, watoto, ndugu wa marehemu Steven Isidori Mabula, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama mbalimbali ambao umepata fursa ya kuhudhuria kwa siku ya leo, waheshimiwa waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo.
Nadhani vema, kwa sababu mimi ni mwombolezaji pia, kufahamiana. Mimi naitwa Padri Matthew Bulala, ni padri toka Jimbo Katoliki la Geita, si mwana Shinyanga, ndio maana wanajitambulisha haka kametoka wapi. Ninafanya kazi kama paroko katika parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Nyarugusu. Nimefika hapa asubuhi, nimelala Bariadi mjini, lakini nilipofika hapa kwanza nimshukuru Baba Mashenene ambaye ndiye alikuwa mhubiriaji. Sasa nilipofika hapa akaniambia, mdogo wangu, nimechoka, kichwa hakiko sawa, naomba unisaidie kuhubiri, sidhani kama nitaweza. Na maana yake kwamba mimi Stefano Mabula tumeanza naye form 1 pamoja kule Makoko Seminari. Tumeingia mwaka mmoja 1980, tukamaliza naye kidato cha 4 1983. Na Mashenene alikuwa mbele yetu kama kaka yetu. Kumbe ninamfahamu Stefano tangu tulibato, tunatoa makamasi, tumefahamiana Makoko. Yeye anatoka huku Shinyanga na mimi natoka Mwanza kipindi hicho. Baadaye jimbo likakatwa likarudi Geita, lakini wakati namaliza Makoko ilikuwa chini ya jimbo la Mwanza. Sababu kubwa aliyoniomba Mashenene ni kwamba we ni classmate wako, naomba useme kitu fulani. Kaambia, mbona umenistua? Nikamwambia nitahubiri, lakini kwa sababu huyu amekuwa rafiki yangu tangu tulipoingia Makoko mpaka tukamaliza na mpaka leo. Ndugu zangu, nitasema hayo baadaye. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kumwaga ndugu yetu Stefano, ambaye hata mimi nimefarijika sana kumwona mwenzangu amenitangulia, amemaliza vizuri sana. Na umati huu mlioko hapa inadhihirisha mahusiano yake na ninyi. Na kama amri ya Mungu inavyosema, amri kuu ya mapendo inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa maarifa yako yote, kwa utajiri wake wote. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii inanidhihirishia katika ibada hii, Mabula alikuwa mtoto kipenzi cha Mungu. Mabula alikuwa kijana baba kipenzi chetu. Uongo kweli? Sidhani kama mmekuja kwa kejeli tumuona amekufaje. Nadhani kila mmoja amefika hapa akiguswa na maisha ya Mabula. Hata mimi nimeguswa na maisha yake kama nilivyosema. Kumbe ndugu zangu, ibada hii ya mazishi ina nia kuu mbili. Nia ya kwanza ni kumwombea ndugu yetu aliyetutangulia, na nia ya pili ni kujiombea sisi sote ambao tu wasafiri hapa duniani, aliyotuacha ametutangulia kwenda kutuandalia mahali. Mheshimiwa marehemu Stefano Mabula, baada ya kumaliza form 4 si tuliendelea, kaendelea na njia nyingine, na alikuwa na wito wa upadre, lakini nadhani Mungu alikuwa amemchagulia Rebeka. Rebeka akamzuia zuia huko. Basi alikuwa ameitwa katika wito wa ndoa, na kama historia inavyosema, na mambo mengine makubwa ambayo ameyafanya katika jamii ya watu wa wilaya hii na mkoa huu wa Simiyu, Bariadi, Nkololo.
Mimi leo ni mara ya tatu nafika hapa, na mara ya kwanza nilifika kumtembelea, kanitambulisha kwa paroko wake na familia yake. Mara ya pili akiwa mkurugenzi wa hospitali, nikamwambia nataka kuanzisha hospitali katika parokia yangu, naomba nije nijifunze kwako. Akaniambia njoo. Nikaja, akanitembeza kwenye hospitali na yale yote anayoyafanya, na amekuwa mwenzi wangu. Na mimi baada ya kuanzisha hospitali, kila mara alikuwa akinishauri. Na mara ya mwisho mwaka juzi amekuja parokiani kwangu kunitembelea, kuona hospitali yangu inavyoendelea na kunishauri. Nimekuwa naye, tulikuwa na upadirisho, akaja kwangu tukakaa naye, basi karudi. Mwezi uliopita tarehe 11 mwezi wa 7 ni siku yangu ya kupewa upadirisho. Asubuhi nimelala, sina hili na lile. Nikamwambia brother, hujaamka? Nani wewe? Sasa niko usingizi, mimi Mabula. Kile yule Mola, Mola. Hongera bwana kwa siku yako ya upadirisho. Akamwambia asante sana. Yaani wewe ndio umekuwa wa kwanza kwa mwaka huu kunitakia matashi mema. Basi alikuwa anitakia matashi mema ya upadri. Nilikuwa nimetimiza miaka 32 ya upadri. Nilipata upadri mwaka 93. Naingia sasa wa 33. Sasa baada ya kunipigia hapo nikamwambia mlema kwenu kwa Mola, sasa naleha kuiza kwa hangi. Nikamwambia hivyo. Akaniambia karibu sana. Akaniambia lakini kaharambe katika hospitali yangu nitakutumia kakadi. Akaniambia sawa, nijulishe. Akaniambia nitakujulisha, niko likizo. Sasa juzi Mashenene alipoandika kwenye grupu letu la Makoko eti hatunaye huyu ndugu yetu. Nikampigia kwa haraka, hivi una maana hivyo kweli we Mashenene? Mbona nimeongea naye juzi juzi hapa, wala mwezi haujaisha. We umeongea naye mwezi haujaisha, mimi nimeongea naye jana wakati akienda hospitalini. Mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Umemwita ndugu yetu Mabula kwa wakati uliopenda, si katika akili yetu ya kibinadamu. Mke wake na watoto wake na sisi tungelipenda aendelee kuwa nasi, lakini si kwa akili yetu ya kibinadamu. Kwa akili ya Mungu ambayo iko juu ya mwanadamu, alikuwa ametosha na akamwita katika hali ambayo hakuna mtu aliyetegemea. Mmesikia historia, kwenda hospitali kaka ugonjwa kadogo tu. Kwa akili yetu mtu mwingine anaweza kusema kuna mkono wa mtu, si kawaida. Kena kotu kobora kama mno. Kwa akili yetu tunahitaji kupata mateso mengi, kusumbuka kweli, kuuguliwa hospitali. Wapo watu wa namna ile, lakini pia wapo watu wanaoitwa kwa nyakati mbalimbali ili tupate funzo na sisi matayarisho ya safari tulionayo hapa duniani. Safari ya ndugu yetu Steven Mabula itukumbushe maisha yetu ya hapa duniani kwamba si sisi tulio na uwezo wa kujua mwanzo wetu na mwisho wetu ni lini. Ni Mungu yeye mwenyewe aliyetuita kuja hapa duniani, na wala hatukuchagua tuitwe mwaka upi. Mimi Mabula tumezaliwa mwaka mmoja. Mimi nimezaliwa mwezi wa 9, yeye amezaliwa mwezi wa 12 kama mlivyosema. Kumbe tuko vijana wa mwaka mmoja. Hata na mimi nafuata sasa eti. Tuanze kuitayarisha lulu. Mungu anaanza kuvuna wa 62. Kwa hiyo tujitayarishe wazee wenzangu. Safari yetu nayo haijui, sisi hatujui kwamba ni lini. Ndugu zangu, siku hii ya leo Mabula amemaliza safari yake ya hapa duniani na mahangaiko yake. Ibada hii ya misa tuilenge katika kumwombea, kwa sababu mwanadamu hakosi kasoro.
Inawezekana pengine wengine hapa na pale aliwakwaza katika utumishi. Inawezekana pengine hapa na pale hawakuendana. Yawezekana katika maisha. Hiyo ndio safari yetu. Kuna mabonde, kuna milima. Lakini la msingi sasa safari yake imeisha, ni kumwombea kwa Mungu. Hana uwezo tena wa yeye kujiombea, bali sisi ambao nimesema wapendwa wake ambao tumekuwa naye, kila mmoja leo aelekeze sala kwa ajili ya kumwombea yeye. Na la pili nilisema nia ya ibada hii pia ni kujiombea sisi ambao ndio bado tuna kazi kubwa, na hata mimi mwenyewe nikiwa sijui ni lini atatokea hapa na kwa namna gani. Tufarijike na maneno ya maandiko matakatifu anayosema, njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Leo hii wanadamu tunaelemewa na mizigo mingi, na hata tunaweza kufa katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu, tukashindwa hata kufanyiwa ibada ya misa takatifu, au hata tukashindwa kufanyiwa ibada mbalimbali katika madhehebu yetu au dini yetu kwa sababu ya maisha tulionayo. Lakini tunavyojua, mimi sijaishi huku muda mrefu, mnamjua sana Mabula nyinyi, lakini kadiri mimi nilivyoishi naye, kwa kweli Mabula alikuwa mtu mpole. Hakupata adui yeyote pale Makoko mwaka wetu. Alikuwa ni mtu tu hivi mpole tu. Na kwa kweli hata mimi sijaishi huku Nkoronko mahali pengine Odimaso alipokaa kwenye parokia yake, lakini mimi nyakati zote nilizokutana naye sijakutana na Mabula nikamkuta amekasirika. Lakini najua kuna nyakati unaweza kukasirika. Alikuwa ni mtu wa msaada, na kila mara mkikutana na Mabula anakuambia toche helu ule mindi, wanakutana Mwanza. Ule atoche haya kina mtu haraho mle haya. Sanajua sisi mapadi hatuna hela za kutosha. Yeye anazo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa mapadi, msione hata mapadri hapa. Biza kabinge geke. Wameguswa na Mabula, hata mimi nimeguswa na Mabula. Niliponiambia mashairi amefanya mazishi ni lini? Ambia hatujui. Nikasema sasa wakifanya Jumamosi na kwa takineruru na misa Jumapili, si nitaacha kusali parokiani kwangu. Yaani nilikuwa namwambia paroko wangu msaidizi, wakipeleka Jumatatu nitafurahi. Basi baadaye nikampigia Mashenene, akaniambia wamepanga Jumatatu, akasema tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia kwa sababu nimepata hata mimi fursa ya kujimwaya mwaya kuja kumwaga huyu mtu ambaye amenitendea mengi katika maisha yake. Nije nimuombee nimwage. Ndio maana hata Mashenene aliponiambia kuhubiri, tulichukua kama dakika moja mbili, tukamwambia hiyo na raha yetu. Nikwambia atoshaka. Nitakayosema atakuwa yametosha. Sio lazima nijiandae wiki nzima kwa ajili ya mahubiri, na mimi ni dokta. Kwa ajili yetu nihame sasa kwa Mabula. Kwa ajili yetu sisi hapa tunakumbushwa na maandiko matakatifu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba Monsinyo Ngusa na Mashenene walipokuja, mimi sijachagua masomo haya, niliwaambia tuyabakize hivyo hivyo mlivyochagua ninyi wenyewe, mna maana yake. Lakini mimi kuna maana kubwa kabisa katika masomo haya, kwa sababu moto yangu na katika souvenir yangu nimeandika sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 27. Maneno ambayo rafiki yangu leo mmeyachagua yatumike. Kwa hiyo mimi yana maana kubwa sana katika maisha yangu, yananiunganisha katika maisha hapa duniani, lakini na imani pia Mabula ataenda kuniombea huko mbinguni. Niliandika hivi mimi wakati napewa upadi, na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Ndio maneno na maisha yangu kila siku. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata kifo cha Mabula na mshukuru, ametangulizia maombezi. Tumshukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili. Hata sisi hapa tuna akili zetu za kibinadamu, tumefichwa mambo mengi mno. Hatukutegemea hata mke wake kwamba angetegemea Mabula kwenda kwa ka operation kadogo ka namna aweze kufa, kwa akili ya kibinadamu.
Haiwezekani kama nilivyosema, lakini tumshukuru Mungu kwa kuwa mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili. Leo tuombe nguvu ya kufunuliwa naye, kukubali kwamba Mabula ameondoka. Watoto kubalini, hiyo ndiyo siri mliokuwa mmepewa baba yenu na shemeji yetu Rebeka. Pokea kwamba hicho ndicho nilichofichwa na Mungu. Sikujua mwenzangu ataondoa katika nyakati hizi na wakati huu, na sisi sote tumefichwa na Mungu. Hiyo hekima ni ya Mungu. Na hivyo leo tunapofanya sherehe yake ya mwisho, tufurahi katika Bwana kwamba amemuita kwa nyakati alizopenda, sio tulizopenda sisi. Angekuwa ni jambazi akapigwa bunduki, tungekuwa tunasikitika. Lakini kwa sababu alikuwa mtu mwema, ameitwa na Mungu kwa wakati wake. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu, ndio tuliyoisikia pia katika somo letu la kwanza. Hongo ya kumwangwiyo atetaka kinehe, hongo ya kumwangwiyo itapuja kantwe. Kilio cha kwa jirani unaweza ukachukulia poa tu, lakini kufika nyumbani kwako unasahau hata kwamba watu huwa wanakufa. Kumbe msiba, na wapa pole shemeji yetu Rebeka na watoto na wajukuu na wengine, kwa sababu kilio hiki ninyi ndio kinachowagusa kwa karibu. Sisi kinatugusa, lakini ninyi, hata kama ungekuwa nani akifa mme wako, mke wako, watoto wako, hakizoeleki, daima kinakuwa kigumu. Lakini tufarijiwe tu na maneno haya ya Injili ya Kristo kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na sisi lazima tufe, tutafufuka. Kila mmoja hataenda kupewa operation, lakini ndio utafia humo. Wapo watakaopata hivyo, lakini wengine utakufa kwa namna yetu. Tuombe kifo chema.
Tusimame tumwombee huyu ndugu yetu Stefano Isidori Mabula kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Tumuombee umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha wanaoutumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Twende haraka haraka. Tunaomba ile kamati ya liturujia tusaidiane haraka haraka, tusimame kila upande wa kule na vyombo vyetu.
Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi wa utii, usiniondolee Roho Mtakatifu. Sadaka yangu kwako, ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani amenijalia mema yasiyo na idadi.
Ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 Na askofu wetu Liberatus Sangu na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Stefano Isidori Mabula uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Stefano Mabula, ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au kuchafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije kufa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Tunakuomba umjalie mtumishi wako Stefano Mabula ambaye amefariki dunia hii atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele na ufufuo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nitoe shukrani nyingi kwa mapadri pamoja na monsinyori kwa kuendesha azimisho la misa takatifu kwa ajili ya mpendwa wetu Stefano Isidori Mabula. Na niwashukuru wote ambao tumefika kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu. Hatua inayofuata ni kwa ajili ya salamu za rambirambi. Nitasoma kama ambavyo zilikuwa tumeandika, na kama kuna kikundi ambacho inawezekana tulikisahau, basi meza yetu ya matangazo iko pale, utaweza kupata huduma hiyo waweze kukuandika. Lakini pia tunatoa taratibu, tunapokuita hapa tutumie dakika 2.
Salamu za rambirambi kutoka kwa Baba Askofu Liberatus TK Sangu, askofu wa jimbo la Shinyanga. Sisi wanajimbo la Shinyanga, mapadre, watawa na waamini wote tulipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Stefano Mabula. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Yeye enzi ya uhai, yeye wakati wa uhai wake amekuwa ni baraka kwetu sisi sote. Pamoja na masikitiko hayo, tunafarijiwa na maandiko matakatifu yanayotukumbusha kwamba sisi ni mali ya Bwana na kwa Bwana tutarudi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12. Tutakuwa pamoja katika sala na maombi kwa kipindi hiki kigumu.
Mungu awatie nguvu wanafamilia wote muweze kupokea msiba huu kwa imani, matumaini na faraja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunda.
Basi naomba niite wanafunzi wa Padri Paulo, naomba twende haraka haraka, wafate wawakilishi wa kwaya ya Yosefu Tarime na wafate kwaya ya Mtakatifu John.
Kwanza niseme poleni sana na tupeane pole wote, maana ndugu yetu ambaye amepumzika, kila mtu aliyesimama hapa amesema wema wake, na niseme tu huu wema ambao umetajwa sio wa kuigiza, ni wema halisi ambao ndugu yetu katika maisha yake ameutenda kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa. Kwa kuheshimu muda, nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Injinia Kundo. Tumezoea kuita Mheshimiwa Mbunge, lakini ndio wanaenda kuwa wabunge baada ya uchaguzi. Naibu waziri pia wa maji alikuwa anakuja na wabunge wengine ambao wako hapa alikuwa nao, lakini kwa sababu ambayo iko nje ya uwezo wake, akiwa anakuja akapewa jukumu jingine na akawa amerudi kwa ajili ya jukumu hilo alilopewa, na hivyo akanielekeza nimwakilishe, tumwakilishe, maana tuko na mwenzangu hapa Mabula ambaye ni katibu mwenzangu. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kuwa tumepata taarifa hii, alitoa mchango wake kwa familia kama sehemu ya ubani wake ambao tayari uko kwa familia. Baada ya kusema hayo, naomba nimkabidhi ndugu yangu kama na neno dogo la kuongeza. Karibu sana.
Umetosha, asante.
Tosha. Baada ya kusema hayo, Bwana alitoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Wa sekta ya afya, na hapa kuna salamu za makundi mbalimbali. Kwanza kabisa ni ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu pia wameguswa na msiba huu. Kama tunavyofahamu, wakati wa maandalizi ya ziara ya Mheshimiwa Rais hapa, kila mahali palijaa Bariadi, lakini familia ya Stefano Isidori iliwapokea wageni wa ofisi ya Rais TAMISEMI na walilala kwake pale katika siku zote zaidi ya siku 7. Kwa hiyo wametuma salamu za rambirambi tuziwasilishe, na rambirambi zao wametuma hapa. Lakini tuna uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, kuna daktari hapa, lakini na waganga wengine wakuu wa halmashauri zote, pamoja na mimi mwenyewe naitwa Dr. Boniface Marwa, mganga mkuu wa mkoa. Sisi tumefanya kazi kwa ukaribu zaidi na ndugu yetu, kaka yetu kipenzi, hasa tulipokuwa tunashirikiana katika shughuli za huduma za afya. Wakati nimehamia katika mkoa huu miaka 4 iliyopita, hii taasisi ilikuwa ni kituo cha afya. Lakini kama kawaida, kiongozi unapotembelea mahali unaona na kusema kwamba hii inapaswa kuwa hospitali. Kwa hiyo tulishirikiana na ndugu yetu Steven kwa upande wa shirika la dini na kwa upande wa serikali, na tukaipandisha hii hospitali hadhi na kuwa hospitali. Lakini tulishirikiana na yeye pia kwa sababu hizi hospitali za mission, ili huduma ziweze kuwa endelevu, ni lazima ziwe na maunganiko na serikali. Kwa hiyo kupitia halmashauri ya wilaya ya Bariadi, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu na ndugu yetu Steven akiwakilisha taasisi kwa upande wa baba askofu, tuliweza kuhakikisha kwamba tuna maunganiko, na sasa hivi tuna service agreement, kwa maana kwamba kuna mkono wa serikali hapa na sisi taasisi. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri sana. Tulipata wepesi kufika hatua hii kwa busara na hekima ambazo zimeelezwa na wote waliosema, ambazo sina haja ya kuzirudia. Alikuwa ni mtu mwema sana, ni rafiki.